Wadogo na wakubwa na wafanyabiashara walioko kwenye mnyororo wa thamani ya madini. Hakuna sababu ya kuhangaika kuweka fedha zako mahali ambapo unaweza ukaweka fedha ni katika tawi letu lililoko hapa eneo hili la soko la madini. Lakini vile vile tumeeleza product zilizoko hapa ni mikopo. Katika turnover yetu iliyoko katika mkoa wa Geita, mikopo ambayo imetolewa ni fedha nyingi sana, zaidi ya bilioni 9. Bilioni 9 ni fedha nyingi sana. Maana yake sisi wana Geita tumefaidika na mikopo hii, na riba yake ni miongoni mwa riba nzuri kuliko mabenki mengi. Sasa kama nadanganya hapo unataka kukopa, wewe usiende kwingine, ingia hapo mara moja, utapata riba nzuri na utapewa muda wa kutosha kufanya biashara yako na kuirudisha. Maana wako wengine huwa tunakopa, lakini unakopa kwa mtu binafsi, anakuwekea riba kubwa, wakati mwingine mpaka anakufilisi. Unaweka kitanda, unaweka nyumba, unaweka gari yako, na anakuambia ndani ya wiki moja uanze kunilipa. Sasa wewe umechukua hela jana, yaani hujafika hata nyumbani kwako, hujaanza kufanya hata hiyo biashara, unarejesha na nini? Lakini kwenye benki ya Tanzania Commercial Bank, maana yake una uhakika wa kukopa, kufanya biashara na kurejesha bila kuwa na presha aina yoyote. Kwa niwaombe na kuwasihi ndugu zangu wana Geita, tutakapofikiria kukopa sasa tuje kwenye tawi hili, kwa sababu fedha ipo, na sio kwamba utakuja utaambia hela zimeisha za kuwakopesha wana Geita. Zipo tena nyingi. Bajeti iliyotengwa mwaka jana kutoa mikopo kwenye mkoa wetu hata 50% hatukuwahi kuikopa. Kwa hiyo sasa tuchangamkie fursa ya mikopo iliyoko kwenye mkoa wetu huu wa Geita. Lakini vile vile tumeelezwa hapa, benki yoyote inayofanya biashara maana yake inapata faida. Benki yoyote inayofanya biashara maana yake inaweza kulipa kodi ya serikali. Benki hii tumeshuhudia imekuwa miongoni mwa mabenki ambayo inatoa dividend serikalini, imekuwa ni miongoni mwa mabenki ambayo inalipa kodi ya serikali kila inapofanya biashara. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, tunapofanya biashara na benki hii tukumbuke kwamba tunafanya na benki ya Watanzania, ambapo mzunguko na fedha ambayo inapatikana kama faida inabaki kwa ajili ya kuendeleza Watanzania. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri tukachangamkia fursa na tukahakikisha kwamba tunafanya biashara na benki ya Tanzania Commercial Bank. Nimeona pale imeweka bango zuri sana la reti nzuri za kubadilisha fedha za kigeni. Kwa ndugu zangu, kama una dola zako, uliuza dhahabu wiki iliyopita, uliuza dhahabu Jumamosi au Ijumaa, unataka kubadilisha, kabla hujaenda kubadilisha kwenye njia ulizokuwa unazijua, nimeona reti ya hapa leo ni nzuri sana kuliko maeneo mengi ambayo nimeyatembelea. Kwa ni vizuri tukaja kufanya mabadiliko ya fedha kwenye tawi hili la benki ambako kuna reti nzuri katika mifumo ya mabadiliko. Lakini vile vile Geita, kutokana na madini, ile mnyororo wa thamani unafanya wananchi wawe na shughuli nyingi za kiuchumi. Mgodi wa Jiji peke yake umeajiri watu zaidi ya 6,000. Wale watu wanalipwa mishahara. Kwa hiyo maana yake wanahitaji fedha zao zikae mahala salama, maana sio kila fedha inayolipwa kwa mwezi inahitaji kutumika. Kuna wafanyakazi mlioko ndani ya mkoa wa Geita, ni wa serikali, ni wa sekta binafsi, mahala pekee ambako unaweza kuhakikisha mshahara wako unapita usiwe na shida ni katika benki yetu ya Tanzania Commercial Bank.
Benki hii inatoa huduma mbalimbali za kibenki kuanzia mwananchi wa kawaida kabisa, ile mikopo ya vikundi vya akina mama, watu wenye biashara ndogo ndogo, watu wenye biashara ya kati, lakini vile vile na wateja wakubwa. Kwa hiyo unataka kukopa bilioni 10, njoo. Unataka kukopa bilioni 20, njoo. Unataka kukopa milioni 100, njoo. Unataka kukopa shilingi 500,000, njoo, tuko kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni benki sasa ambayo inatoa huduma za kibenki universally for everybody. Kwa sasa tawi na wateja takriban 5,000 na tumetoa mikopo yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 9 kwa wanageita. Lakini kitu kingine Wateja wa Geita wameweza kuweka deposit kwetu zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 2. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wana Geita. Mmekuwa wateja wetu wazuri, mnaweka amana kwetu, mnakopa na mnarejesha. Kwa hiyo Geita ni tawi mojawapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo halinipi pressure sana. Kuna matawi ukisikia jina lake moyo mapigo yanaendelea makubwa, maana wapigaji wamejaa. Hebu jamani, mjipongeze watu wa Geita.
Lakini pia kwa wale ambao ni wanaofanya hizi huduma za madini, hasa wale ambao ni wachimbaji wadogo wadogo, tuna fursa kubwa hapa kwamba tunataka pia tuwahudumie kwa kuwapa mikopo midogo midogo kupitia zile yale makarasha walionayo. Tuwape huduma za mikopo midogo midogo kulingana na jinsi ambavyo, kwa sababu karasha tayari ni hela. Nadhani mnafahamu karasha lina zaidi ya milioni 8 au milioni 9. Kwa hiyo kupitia karasha unaweza ukapata mkopo ambao unaweza ukahudumia wale wafanyakazi ambao wako chini yako, lakini pia ukapata nafasi ya kuweza kuhudumia na wateja wengine wako chini yako. Kwa hiyo hata kwa wale ambao wanauza dhahabu hapo sokoni pia tunawapa nafasi ya kuja kupata huduma za akaunti mbalimbali ambazo zipo. Wasitembee na wasiache akaunti, wasiache hela nyumbani. Ni bora ukiuza ulete hela ikae kwenye akaunti sehemu ambayo ni sahihi zaidi, na utapata riba ambayo ni nzuri zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.